Una kale kamsemo kake kale. So we're back.
We're back.
Kale, we're back.
Yes.
Hatujamalizana na comparison tests bado, yani bado mpaka mtu aseme bado, yani kama it's gonna stir some anger, let it, but this is black and white.
Tujamalizana bado, bado watasema. Naam. Wait. Yani cheupe, yani cheupe cheusi.
Cheupe cheusi, black and white. Kwa hiyo mwanangu, sikia, kuna gari ambazo kiukweli zikitajwa watu huwa wanakaa vizuri. Wewe pata ile clip ya Leonardo DiCaprio anaambia "Here goes, here goes." Ehe. Sasa this is that moment.
The catch.
Yeah, this is that moment. Toyota Crown.
Toyota Crown. Finally Toyota Crown imeletwa mezani.
Ehe.
Tunaileta tena mezani.
Ehe. Ehe, Toyota Crown.
Sasa Toyota Crown tunaifanisha na gari gani?
Toyota Crown bana tunaifananisha na mkasi.
Mkasi. Mark X.
Mark X.
Gari ya Mwaka Tumbula.
Gari ya Mark X.
Mwaka Tumbula kokote uliko. Amini nakwambia leo Mark X haitokuwa salama.
Sasa nina mdogo wangu bana anaitwa Junior. Junior naye anatumia Mark X.
Ana Mark X, si ndio?
Sasa Junior kidogo yuko sensitive. Kwa mimi nitakuomba wakati unafanya, lakini sasa mazingira ya kazi hayaniruhusu, lakini mdogo wangu kidogo kanda, yani nitambembeleza nyumbani.
Ni kweli. Pedal to the metro yani.
Pedal to the metal, mimi nitambembeleza nyumbani. So Toyota Crown na Mark X,
Yes. Sawa.
vigezo vyetu ni vile vile: price, safety, fuel consumption, maintenance cost pamoja na nini, performance.
Vile vile. Sawa. Tukianza kabisa na price, Toyota Crown na Mark X. Obvious Mark X inachukua. Mark X ina bei ndogo zaidi kuliko Crown.
Mark X anachukua. Ah, okay.
Strangely, kwa sababu Mark X inaonekana kama ni gari ya zamani compared to Crown. Sababu kama Crown sasa kama zina trend again, demand inafanya Crown 7 inakuwa na bei kubwa.
Demand.
Mark X inakuwa na bei ndogo. Kwa automatically Mark X inachukua. Crown imeisha. Kwa hiyo hapo hahitaji hata, yani hahitaji sijui mbwembwe nyingi au kuisugarcoat.
Kabla hatujaikimbiza hivyo, tukisema tu justify the price kwamba Crown kuuzwa gharama au kuuzwa bei ya juu kidogo, does it make sense?
Yeah. Tunakuja kwenye factor ile ya kwamba demand. Kwamba watu kwa sababu tumeanza kuzinunua sana, that's why bei imeanza kupanda.
Ah, okay.
Na kwa nini tunazinunua sana? Tunazinunua sana kwa sababu ile, either kwa sababu tunaona kila mtu anayo, au kwa sababu kweli actually ile gari ni nzuri, ndio maana kila mtu analipenda.
Ndege wanaita ndege ya ardhini.
Ehe, au Japanese Benz.
Yeah.
Kwa na with the case ya Crown, mimi na huwa nasema kitu kimoja kwamba ukisema Crown tunanunua Crown kwa sababu ya mkumbo ni uongo. Crown sio moja ya gari ambayo tunanunua kwa sababu ya mkumbo.
Okay.
Tunanunua Crown kwa sababu we genuinely fall in love na yale magari. Uta, I mean I can bet you money mwanangu sasa hivi.
Yeah.
Ukae na Crown wiki nzima, you fall in love with it.
Kana kupatia namna fulani.
Exactly. Kuna moments ambayo itakugeta under your skin kwenye kugeuka geuka huko na nini, lakini when you're driving it, mwanangu ni rahisi sana kulipenda ile gari. Kwa sababu it is jinsi linavyoonekana ndivyo lilivyo yani. Unajua unavyoona ni kubwa kwamba oh this guy is cozy. Unajua ile unaweza kaa, yeah. Na kweli ndio lipo hivyo hivyo yani. Ukikaa ndani unaliona kabisa ni likubwa. Unahisi lipo comfortable. Yes, lipo comfortable kinoma. Unataka kabla likimbie, linaweza likakimbia ndio, umeona? Kwa hiyo
Yani okay, in other words ni kwamba Crown kuna namna inajibu curiosity nyingi sana, yani kwamba inaweza kufanya kitu fulani ukiitest inakupa.
yes. Ni Crown. Unajua title crown.
It's a crown.
Kwamba oya, do you know what it means to wear a crown?
Okay.
Do you know the kind of power you have ukivaa crown?
Ukivaa crown, okay.
So you get the same feel with the car, umeona? Kwa hiyo hiyo feel ndo maana bei inazidi kwenda, kwa sababu what we fall in love with that.
Inazidi kwenda.
The moment ukiendesha Crown ya rafiki yako, you're like, I gotta have this car.
Kwa hiyo the price is justifiable.
The price is totally justifiable.
Okay.
Umeona?
Sasa.
Kana kwamba na yenyewe Mark X to its extent nani tutaidiscuss inavyojaribu kupambana, lakini kwa hapo tu yani, yeah. Yani Crown has so much to offer as a car.
As a car.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo in terms of price ndio Mark X yuko chini, lakini Crown is worth it.
Crown is worth it. Lakini sasa ndio hivyo kwamba mwisho wa siku tukija tukaangalia facts kwamba haya Mark X na watu watano na huku na watu watano. Kwenye Mark X mnakaa comfortably na huku mnakaa comfortably, ndio, si ndio? And yet ili huku unapata kwa bei ndogo kuliko ili hapa. Na mind you, engine ambayo ipo kwenye Mark X ndio hiyo ambayo ipo kwenye Crown.
Okay.
Zote zinakuja na engine ya 4GR CC 2500, CC 2500, hadi kwenye Crown ipo. Kuna Crown of course na CC 3000 na kuna Mark X na CC 3000 3GR. Kwenye Crown kuna engine ya 2GR yenye CC 3500, kwenye Mark X haipo hiyo engine. Kwa wao wameishia CC 3000. Lakini kuna Mark X ambayo ni supercharged miaka ya mbele mbele huko. Ni moto wa kuotea mbali. Lakini tukiongelea tu hapa hapa kwenye hizo generation ambazo tunaziongelea hizo za kwanza zile, si ndio?
Yeah.
Kwa generation ya Mark X ya mwaka 2005, si ndio? Na Crown za mwaka 2003, 2005 huko mpaka 2007. Crown yani Mark X ipo kwenye advantage kwa sababu ina bei ndogo, lakini pia ina offer vitu vile vile ambavyo unavipata kwenye Crown. Umeona? Ile ni kwamba tu I dare you to drive a Crown and you are gone.
Yeah.
And the moment you drive a Crown, unaona kwamba like
It's easier to get hooked na Crown kuliko na Mark X.
kuliko na Mark X. Exactly, yeah.
Sawa.
Kwa tuipe bado Mark X. Lakini tuweke angalizo kwamba we dare you
Give a try kwa Crown.
to give a try on a Crown. Umeenda na maji.
Okay. Safety point ya safety tumesema bwana, hii point ya safety bwana, hizi gari siku hizi safety measures zimechukuliwa
Yeah, pretty much. Hapo kila mtu wanapambana. Alafu ukianza kuangalia hizi gari nyingine ambazo zimetengenezwa kwenye similar platforms zinafanana fulani, kwa hiyo they are the same.
zinafanana fanana. Fuel.
Though kwenye issue ya safety ana point on something hapo.
Okay.
Jamani, hizi Crown hizi Mark X hizi gari hazina breki.
Yani I said tulikuwa tunataka kuruka kitu kimoja kikubwa sana.
Sawa, yani hizi gari hazina breki. Hiki kitu tunaambia watu like kama unabisha, which I hope unabisha, nenda kajaribu. Yani just find an open road mahali barabara ambapo haina magari mengi, imetulia, ivute Crown, ivute Mark X hata mpaka 170, 180, alafu shika breki.
I dare you to try.
Alafu utakuja kutuambia kwenye comments what happened. Kama utakuja kutuambia wewe. You get my point? Yeah. Kwa hiyo hilo ni angalizo kubwa sana guys. Tunapocheza naye magari tuzingatie breki zake sio nzuri sana. Na Toyota wenyewe hawajaficha, wamesema hicho kitu kabisa, wanakwambia. That's why kuna aftermarket parts, yani parts za brakes ambazo ni aftermarket kwa ajili kwamba mtu una fine unataka kuja hiyo michezo. Funga hizo. They are a bit expensive lakini zifunge tu kwa sababu mazee gari ambayo inakimbia ambayo haisimami ni sawa na bure. Yani you are basically wewe kila siku unapambana kumpigia Mungu simu. Oh, wangu like mimi nishachoka kuishi huku. Ndio unachokuwa unafanya. Kuendesha gari ambalo halina breki nzuri. Kwa hiyo tuzingatie sana kwenye swala la safety kuweka breki.
Umeongea kitu hapo. Hiyo show kuna vitu ukishaongea yani unaviachia juu juu, lakini kiukweli you need to like sometimes you need to address it ndani kidogo. Umesema Toyota wenyewe wameshai kuaddress hilo jambo kwamba breki zile namna gani vipi, sio?
Yeah.
Wanatumia material tofauti.
Yeah, ni kwamba yani like ukiangalia jinsi brakes zinavyotengenezwa na ni vitu ambavyo havifichiki, si ndio? Standards ambazo zinatakiwa ziwepo kwenye brakes, ndio? Kutokana na uzito wa gari na nini. They tell you it's there. Na ndio maana unakuta Crown wanakuambia Crown yani labda say imekuwa limited mpaka speed 180, si ndio?
Usizidi hapo.
Ehe, kutokana na types of brakes ambazo zimewekwa, kwamba brakes ambazo zimewekwa bwana zikizidi speed labda zinaweza ka overheat kutokana na material ambayo tumetengenezea. So ni vitu ambavyo viko disclosed, sio kwamba wamevificha, vipo. Ukiangalia material ya ile nani rotor nzima iliyotengenezwa, material yake inajulikana. Ukiangalia sijui nini caliper ina piston sijui mbili, ehe, ambazo you're like come on guys, at least hata ziwe
So wanatengeneza vitu kwa hizi material ambazo kidogo ni cheap kwa ajili ya kupunguza cost of production.
cost of production, exactly, yeah. Kwa sababu kuna siku tulishaongeleaga hapa nikakupa process nzima ya kutengeneza ile carbon ceramic brake, si ndio, ambayo ina uwezo mzuri sana wa kushika kukamata gari ikasimama.
Ile ilikuwa off camera ile.
Ilikuwa ni off camera. So it takes 2 weeks, imagine kutengeneza brake rotor moja inatumia wiki 2 kutengeneza ile brake rotor ambayo ni ya carbon ceramic ambayo inafungwa kwenye gari kama Bentley Bentayga, Porsche hizi 918 sijui hizi, ambayo inaweza ika absorb a lot of heat, umeona, bila ku
Bila kuoverheat.
unakumbuka juzi tulikuwa na ile Porsche ya Mohamed, uliona ile caliper ilivyokuwa kubwa ya nani ya kwenye brake rotor pale.
Yeah. Kwenye brake ya.
Sasa ile caliper unakuta na piston 6. Zile piston ndo zinazo press ile brake pad ili ishike ikamate tairi. Ziko 6. Ukienda kuangalia kwenye gari ya kawaida unakuta ziko 2
Ukienda kuangalia kwenye Crown ziko mbili.
tu. Yes.
Alafu unakutana na kijana ameikanyaga.
Kanyaga. Kanyaga kibati. And you're like, hii.
Bwana, point ya safety bwana.
Aha.
Point ya safety bwana. Nimesikia siku ile mjomba anakuambia ninunue tairi fulani. Ni akaruka nazo mpaka Moshi na familia. Anarudi anaangalia tairi pembeni, Anaona na bonge la nundu.
Manundu nundu sio moja ile ya kushatwa.
Yani manundu ya kushato. Alafu anakumbuka kwamba nilikuwa na familia kwenye gari, alafu nilikuwa nao mwendo, sio unanipata?
Yeah.
Amefika tu sehemu akashusha tairi zote, akachukua kitu kidogo legit.
Yeah.
Yani haya magari ni kama unayaamini na maisha yako.
Yeah, we put our lives into.
Ehe. So the point of safety ni kitu ambacho sana sana.
Tunatakiwa tukizingatie sana sana. Yaani safety inatakiwa iwe priority kubwa sana.
Usisome tu speedometer pale ukaona inatembea 180 ukasema inaenda.
Yeah.
Tairi yako inaruhusu, breki zako zinaruhusu, yani vitu kibao, yani should be considered.
Inaruhusu vitu vingi sana tunatakiwa tuviangalie. Yaani ukishajiridhisha mtu kwamba hili ndo gari ambalo unalitaka, issue ambayo unatakiwa uje consider sana hiyo swala la safety.
Safety.
Kwamba he, is it safe?
Na sisi hapa kwenye comparison test kiukweli safety kuna namna ambayo hatujaenda deep sana.
Hatusema tujaenda deep kweli.
Hatujaenda deep sana kuiongelea safety, lakini in reality ni kwamba once umeshanunua gari, issue ya safety ni kitu ambacho unatakiwa ukiweke kama priority.
Yeah.
Sasa ndo kama hivi, yani tunasema tukishaanza kudiscuss jambo moja, we wanna go down the rabbit hole, tunaenda mbali, tusikimbie sana.
Yeah.
Tumeongelea fuel bado.
Bado. Hiyo ndo point ambayo nafikiri nitakiwa tuidiscuss kwamba kati ya Crown na ipi na consumption nzuri ya mafuta, si ndio?
Yeah.
So interesting enough ni kwamba Mark X ni nyepesi kidogo kuliko Crown.
Mark X ni nyepesi.
Kuliko Crown.
Okay.
Zimepishana few kilograms, sio nyingi sana. Umeona? So tukichukulia zote ambazo zinakuja na the same engine, Mark X inakuwa at a more, ipo kwenye advantage kidogo compared na Crown kwa sababu ya weight. Lakini you can barely tell the difference. Yani the difference ya fuel consumption is sio kubwa.
Sio kubwa.
Kwa sababu kuna, unakumbuka kama ile ni Mark X ya Makatumbula tulikuwa tunaenda nao Mbeya, tulikuwa na range kwenye highway kule kulikuwa nafika mpaka kilomita 14, kuna ilikuwa nafika kilomita 14, si ndio?
Yeah, 14 ilikuwa inafika. Ndio.
Na huko huko mjini kuna anacheza kwenye 10 10 hivi. Ukienda kumwangalia Dr. Mechanics naye akiwa na Crown ana postiga anatembea, unakuta ana average kilomita 13 naye per liter, si ndio? Kwa unaona kabisa kwamba hazijapishana sana. Yani zinacheza mule mule, yani kwa hapo ni kama zero, yani like nil nil yani.
Kwa fuel consumption kama sawa sawa.
Yeah. Inategemea na uendeshaji wako mwenyewe, kwa sababu pia ukitaka yale mafuta yanaweza akala mafuta mengi sana.
Yakawa vizuri.
Vizuri tu yanakunywa sana.
Majini yani, inaweza likaamua likawa jini.
Yeah. Umeona, ila ukawa unaweza kuendesha na RPM vizuri, unacheza na RPM vizuri, unapata consumption nzuri ya mafuta.
Hizi zote ni Toyota.
Zote ni Toyota.
Maintenance zake
Hapo hata tu wauane wenyewe kwa sababu wote wapo kwenye nani, lakini Mark X ina, niseme kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvipata kwa ahueni kidogo kwa sababu ya jina la Mark X.
platform moja.
Compare kama ilivyokuwa kwenye Toyota na RAV4 na Vanguard, kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuvipata kwa bei poa kwa sababu tu ni cha Mark X inaonekana kwa sababu ni ya zamani.
RAV4 na Vanguard. Okay.
Umeona, lakini unakuta ndio hicho cha kwenye Crown. Ila kwenye Crown ukiuliza unashangaa umeongezewa pengine 30,000, 40,000.
Kwa sababu ni Crown.
Yes, kwa sababu ni Crown tu. Ila kwenye Mark X unapata ka ahueni. Kwa hiyo maybe tunaweza kusema tunaipa Mark X.
Which is more reliable?
Mimi nitasema Mark X is more reliable. Kwa sababu gani? Size. Crown ni kubwa. Na kuna siku tushaongeaga, nafikiri kama itakuwa ni off camera, tuliongeaga concept ya kwamba jinsi gani gari ikiwa kubwa inakuwa ina experience more mechanical shocks kwa sababu ya zile pressure points au niseme stress points kwenye body zinakuwa ni nyingi kwa sababu body ni refu. Kwa Crown on the long run unaweza kuanza kuona Crown inaanza kuchakaa mapema kuliko Mark X kwa sababu Crown ni refu.
Kama X.
Kwa hata linavyopita kwenye mabarabara ya vumbi huku ma corrugation, sawa, body yake inavyo flex kutokana na size yake inaanza kuwa loosen mapema compared na kwenye Mark X, kwa sababu Mark X kidogo ni ndogo.
Yeah. Ndogo.
Sawa? Kwa hiyo tukiangalia facts ambazo zinaonekana kama hizo, unaona kabisa kwamba okay, Mark X inaweza ikawa iko katika advantage zaidi in terms of reliability, kwamba inaweza kukaa muda mrefu kwa sababu ya size yake kuwa ndogo, vitu kama hivyo.
Sasa.
Kwa sababu sasa kuwa na size kubwa kama body likishaanza kuchakaa mwanangu, au unapita kwenye corrugation ya kwa sababu una wheelbase ndefu, umegonga chini, umefanya obvious, unaweza kuona gari inaweza kufanya nini?
Sasa. Anza kuchoka mapema.
Inaanza kuchoka mapema. Alafu make no mistake pia pale kwenye point ya kwamba Crown ni kubwa, kwa hiyo inahitaji pia hata utaalamu fulani kwenye kuliendesha. Sio tu kwamba unaliamka unaamsha unasepa. Lazima ujue proportions zake zikoje. Bonnet ni refu kinoma. Umeona nyuma na kwenye ni refu, kwa hiyo
Tukija namna ya kucheza cheza nayo.
lazima ujue your way around cars vizuri kuweza kuendesha.
Sasa.
Kwa hiyo hapo kwenye nani naipa Mark X. Kwa kwenye Mark X imechukua kwenye price, ndio. Imechukua point moja, imekuja imechukua point nyingine tena kwenye maintenance, si ndio?
Maintenance. Yeah.
Kwenye safety tumesema zote ni nil nil, si ndio?
Yeah, na fuel nayo.
Hizo ziko zote ziko sawa.
Sasa tuje kwenye point yako.
Kubwa. Performance.
Performance. So kwenye sasa hapa performance wise kiukweli mi naipa Mark X
Mbele ya Crown.
mbele ya Crown. Na and I'll tell you why. Mark X ilivyokuwa designed from factory, ilikuwa imekuwa designed kwa ajili ya kukupa a sporty drive.
Okay.
They didn't have the issue of comfort in their mind. Ilikuwepo, lakini ile primary drive yao ilikuwa ni kwamba it should be like a sporty SUV, sporty executive SUV ambayo inaweza ikakupa comfort. Ni kama let's say BMW wanavyoitengenezaga M5. Concept ya comfort inakuwepo, lakini kikubwa ni kwamba ili dude linatakiwa litembee, yani. Umeona, lazima litembee.
Nitembee.
Lakini kwenye kutembea hapo hapo basi watu wawe comfortable. Lakini keyword kutembea.
Tembea.
Kwa hata Mark X ilivyokuwa design, ilikuwa design with one concept in mind. Hii inatakiwa iwe ni sporty sedan, si ndio?
Sedan, yeah.
Ambayo itakupa comfort. Ndio maana hata ukienda kuangalia kati ya Mark X na Crown nayo kuchanganya zikiwa ziko vizuri zote the same engine, Mark X inachanganya haraka zaidi kuliko Crown.
Mark X anachanganya. Okay.
Yeah. Nakumbuka Crown ipo at a disadvantage kwa sababu ni yenyewe ni zito kidogo. Umeona?
Na bodi yake pia inakuwa ina
Ehe. Kana kwamba pia kuna Crown ambazo wanaziita hizo kama athlete ambazo zenyewe zimekuwa design kwa ajili ya kukupa sporty drive. Zina pull, zinaenda vizuri. Sio kwamba iko kinyonge, inaenda vizuri, lakini ukija ukaangalia overall Mark X, Mark X inatembea.
Mark X inatembea.
Umeona?
Yaani every time unaisifia Mark X, kuna scenario moja ishai kutukutaga siku moja tunatoka Mlimani City. Yaani siweke details sana, lakini kuna namna, yani kuna dharau moja yani ilitokea siku ile, na aliyeifanya alikuwa anaipenda sana Mark X, alikuwa anaisifia sana Mark X.
Hiyo story mimi nilikuwepo.
Tulikuwa wote blaza.
Hakuna mangu sasa nimeshasahau. Yaani maana ni
Ah, wewe si auvitunzi? Mi vipo. Vipo Mark X. Kwa hiyo kwenye hii comparison tests vingi kachukua Mark X.
Mimi nikachukua Mark X.
So between the two, kati ya Toyota Crown na Mark X, wewe ungechukua Mark X.
Ah, mbona unanisemea sasa?
Ah, sababu kama umeishindisha Mark X, maana yake ungechukua Mark X, si ndio?
Yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa mapenzi. Tulisemaga kuna swala la mapenzi alafu kuna swala la facts.
Okay.
Mapenzi yanazidi facts, unajua.
Yeah, okay.
Yanazidi logic, emotions.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo kama black and white, Mark X ni,
Mark X ni yeah, better option.
lakini tukija kwenye personal interest,
Personal interest. Personal interest blaza, mimi nitachukua Crown. Nitachukua yani, bwana Crown bwana kuna
Oh, unadhani Francis sasa hivi atakuwa anajisikiaje? Yaani wakati anakuangalia wewe unafanya haya maamuzi sasa hivi, unadhani wewe, yani picture the face ya Francis sasa hivi anajisikiaje?
Francis, inawezekana amekaa sasa hivi yuko kifua wazi. Sawa. Ameweka ile router yake ya 5G kifuani na laptop.
Laptop.
Anaangalia.
Alafu anakusikia unasema
Alafu anasikia na mimi namkataa, anambia mwanangu Mark X hamna. Sawa, on paper it's good, lakini tukija kwa ground yani kwa ground ile kwamba tununue basi. Au mimi nanunua Crown. Kwa sababu mwanangu ni I want to get best of both worlds, yani comfort.
hatari.
Unajua? Kwa yani ni Crown mwanangu, yani kama sio mtu wa kuvimba nini mwanangu, ni mtu low key fulani hivi, unataka yani maisha yako fulani ni cozy fulani hivi, unajua zile ufoki fanye nini? Wewe ishi na Crown, tafuta ta Royal Saloon, mtafute kijana yote tu mwanangu, tia tinted nini, anakudrive mwanangu na kaza kwa nyuma tu. Kibosi yani. Fresh. Mdogo mdogo, baada ya miaka miwili unapata hela ya S class, unavuta S class.
Mafuta S class.
Unapoa nayo. Umeona? Hivyo ni kwa, au siku ukipata kibunda unachukua hata Majesta ile V8.
Yeah.
Unaendelea kuishi. Yaani ukitaka kuamini kwamba ni magari ambayo yanavimba, wait mpaka ukutane na kijana mwenzio anaendeshwa kwenye Crown au kwenye Majesta, ndio unajua kwamba mwanangu we, BM kitu gani bwana, au S class ya nini, mwenye ngoja nitafute tu ile.
Yeah. Unajua kuna namna. Sasa hatujataja lakini prices zake.
Umeona? Prices hazijapishana sana.
Yeah.
Yaani Crown sasa hivi ina range kuanzia kwenye niseme 16, 17, 17 hapo 18.
Okay.
Mark X inacheza kwenye 15 maybe mpaka 14, I don't know, unaweza kubahatisha, lakini 15 yeah, unaweza kubahatisha.
Kumbe range zake sio kwamba ni sio za kutisha sana. Bado ziko kwenye teenagers.
Ni teenagers exactly, yeah.
Ni teenagers. Okay, ndio maana
Kwa sababu hapo tunaongelea Mark X kama hiyo generation ya ngapi ile? Ya mwaka 2005, hizo ambazo ni very common.
basi hii ndo ina sum up session yetu ya leo ya Comparison test.
Yeah.
Na kama kawaida mwanangu, hizi sessions zipo, zitaendelea kuwepo.
Itakuwepo nyingi.
So this is Black and White Podcast. Watu waendelee, stay tuned.
Naam.
Na unajua kuna point moja ya msingi sana nadhani huwa tunasahau kuwajulisha watu kwamba haya madini yapo. Unaweza kuwa unakutakuta Instagram kidogo nusu nusu nini vipande vipande vile, na wengi huwa wanaruka sana na vile vipande vile.
Yeah.
Lakini mimi I would recommend sasa hivi watu wao wanaenda wanaangalia ile full podcast, ili tunavyokuja sasa kuchambana kwenye comments, mtu anakuwa ameona the full context ya kilichoongelewa.
Yeah, kilichoongelewa.
Sijui unanipata?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo this is Black and White Podcast. Icheki bwana kwenye Casandra application ambayo inapatikana on Play Store na App Store. Ukiingia pale ndani utakutana kidogo na ka invoice kako kadogo, lakini the information is worth it.
It's worth it.
Kwa hiyo yeah, till next time.
Sawa sawa. Cheers.
Haina noma.